Ah, shari vipi?
Vipi? Fresh, nilikuwa nakuja huko huko kwako.
Mimi mwenyewe huu mguu ni wako. Sio kwamba ni wako kwamba eti unaishi nao.
Huu.
Maana yake na mimi nilikuwa nakuja mguu.
Ah, nilikuwa nadhani ni wa kwangu. Ah, kumbe ni wa kwako.
Nimekuwa na miguu mitatu.
Ah, sawa.
Ehe.
Sasa
Eh.
kuna kitu ambacho kimenileta huko sasa, nina shida. Nataka unisaidie hapa mawazo.
Shida gani?
Si unajua tu sometime vitu vingine vitatua peke yako huwezi.
Eh.
Kuna mshangazi.
Mshangazi kafanyaje?
Sijui ni sababu ya uhandsome eti ananitongoza.
Mshangazi. Safi.
Hebu toa safi nini?
Sasa hiyo si ni dili umeshapata pa kutokea.
Dili gani?
Si umepata mshangazi.
We. Eh,
Yaani kimfano huyo mshangazi kama kweli yuko serious na wewe, mwambie akienda na wewe anakupata milioni 1.
eh, eh. Alafu
Uone tuna yaani akishakupa maana yake tunakuwa matajiri. Nakwambia baada ya mwaka huu mmoja mimi nitakuwa nimeshanunua Range, wewe umeshanunua Kiliku au Tala Punda. Uone hayo mafanikio.
masara gatemo. Yaani
Tunatajirika bado vijana wadogo. Wewe unaonaje?
yaani mi tena alafu wewe range.
Sasa si ni dili hilo umeshapata.
Dili gani?
Sio la kupata mshangazi. Ndio mnachezea budget.
Yaani nilijua utanishauri vitu vya maana, kumbe unaongea utopolo.
Sasa wewe chezea na riziki ikija waga ijirudii shauri yako aise. Kwanza mimi nilikuwa nakuja huko kwenu kwenye huo mchongo. Sasa kama huo mchongo tunahangaika na makazi ya watu. Umepata mchongo.
Sawa bana, tutajua, twende tutajua bana itakavyokuwa.
Aise.
Ah.
Ndio najua fanya.